Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Omar Salim, mbunge wa Gando kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Bima la Zanzibar, Zanzibar Insurance Corporation, limesajiliwa kwa kupewa leseni namba 000821 na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA chini ya sheria ya bima namba 10 ya mwaka 2009. ZIC inafanya biashara za bima sehemu zote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya bima nchini ni huria na inaendeshwa kwa jumla ya makampuni 31 za bima ikiwemo ZIC. Aidha, kampuni zote zina haki sawa ya kutoa kinga ya majanga kwa miradi mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar. Hivyo hakuna mwongozo wowote unaokataza Zanzibar Insurance Corporation kushiriki katika biashara ya kukata bima za miradi mikubwa. Kwa muktadha huo, Shirika la Bima la Zanzibar ZIC kama ilivyo kwa kampuni nyingine yoyote ya bima iliyosajiliwa chini ya sheria ya bima namba 10 ya mwaka 2009 inaruhusiwa kuweka kinga ya bima kwa miradi mikubwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Musa Omar.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na malalamiko makubwa ya kukoseshwa fursa ZIC kama fursa inayopatikana na NIC huku Tanzania bara. Je, serikali inatuhakikishia vipi kwamba kuna mchakato sasa wa kuweza kuondoa malalamiko haya ili sasa Zanzibar Insurance, kwa sababu ipo katika mikoa zaidi ya mitano huku Tanzania bara, inaweza kupewa fursa sawa kuweza kuingia katika miradi mikubwa ya Tanzania bara?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Omar Salim kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimejibu kwenye swali langu la msingi, kwa jibu langu la msingi kwamba ZIC ni kampuni kama makampuni mengine. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaweka mazingira rafiki ya kiushindani na kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya biashara bila kuwa na changamoto yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini kabisa kwamba serikali ikishaweka mazingira hayo, basi hata wao watajipima kulingana na mazingira ya kiushindani, kwa sababu serikali kwa mujibu wa sheria haiwezi kuingilia biashara ambazo wadau wanaweza kushiriki kwa pamoja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa Najma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nilikuwa na swali la nyongeza. Kumekuwa na matangazo yametoka kwa kulifagilia Shirika la Bima la Taifa kwamba mashirika mengi ya umma yatumie shirika hili kwa sababu ni la umma, lakini tukizingatia pia Shirika la Bima la Zanzibar ni shirika la umma pia, na tumeambiwa kwamba ni biashara huria. Sasa kwa nini na ZIC nayo isitangazwe kama ambavyo inavyotangazwa NIC ili iweze kufanya kazi sawa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Najma kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango kama ifuatavyo. Kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi ni kwamba mashirika ambayo yanasajiliwa kwa mfumo wa kampuni yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria za kikampuni na yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria za kiushindani. Kwa hiyo sisi kama serikali, iwapo kunakuwa na changamoto yoyote ile, basi tutaendelea kufanya utafiti na kujiridhisha ili njia stahiki zichukuliwe kuhakikisha kwamba mashirika haya ambayo ni moja ya mashirika ya umma pia yaweze tuweze kuona kwamba ni mazingira yapi yatawezesha kujiendesha kibiashara zaidi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.